Bongo bongo tunaambiwa kwamba mabinti au jinsia ya kike wanapenda kushoboka sana na watu kama machinga, watu kama bodaboda, watu kama wachoma chipsi, watu kama dereva taxi hawa na wengine ambao wanafanya shughuli zao. Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Leo hii tuko kipande fulani hivi cha Ngara mjini na tunapiga stori kadha wa kadha na vijana ambao wanafanya shughuli zao katika mji huu wa Ngara. Jina langu naitwa Goodluck Christopher, lakini nyuma ya kamera yuko Nur. Bro, vipi?
Shwari baba.
Naitwa nani mzee?
Naitwa Zedekia Ezekiel.
Kama kawa.
Fresh.
Tiririka kwenye mada mzee. Nasikia bodaboda bodaboda na nyinyi hapa wanawazimikia kishenzi yani. Inakuwaje?
Inategemea na umeenda na mada gani pale. Unaweza kwenda kibiashara, umeona. Unaweza kwenda kwa njia nyingine, umeona. Labda ukimkuta nyumbani anaweza kukwambia mimi leo nina hela kidogo, labda nikuachie namba ya simu, utakuja ufanyeje uchukue hela, umeona.
Mm. Aha. Mhm. Kwa kupeana namba ya simu ndo tayari umeshapata zigo yani.
Huwezi kupata zigo. Ukishapiga mistari akaeleweka mwamba.
Eh.
Fresh sema aso mke wa mtu au mademu tama wanawake wasichana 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 mwanangu
Kwa hata kama ni mke wa mtu unapita naye. Ah, mademu. Au sio? Hivi mwanangu wewe kama kwenye kazi yako umeshapita na wangapi?
Mwamba hilo. Hapana, hapana, sio kweli. Unajua huu urembo ni urembo, unasikia?
Mm.
Ukishakalia hizi sketi kweli kiufupi unaweza ukafisika.
Yeah.
Huu urembo ni kitu
Lakini kuna machinga wengine kama wewe wanatoa kweli yani.
sawa kama hapo wengine, lakini mi kwangu kiufupi, of course mi siwezi nikafanya hivyo. So, make unaweza ukaenda naye sawa, mwisho wa siku anapiga simu, naomba nini, nahitaji kitu fulani. Ukishalala naye tayari nini kile kitu hatakupa hela tena, lazima afanyeje? Atakwambia mi sina hela leo.
Kwa mwanangu unalinda uchumi wako, unajikuta mwanaume suruali au sio?
Sio hivyo, sio hivyo baba, sio hivyo, umeona?
Eh.
Sio mwanaume suruali. Mimi naweza labda naweza kasema nina hela kidogo, nasikia, nikamwambia basi fresh, hata hiyo kidogo nifanyeje? Nipate, lakini sio kumpa ile nzima nzima yani, umeona?
Ah, okay.
Sio nimpe bidhaa afu mwisho wa siku hata hela kidogo.
Kwa hiyo unachojali upate pesa, yani biashara yako iendelee au sio?
Ndo kama hivyo baba.
Haya, poa.
Fresh.
Oya mzee wa Yanga, mzee wa Jangwani, kama kawa.
Oi, oi, oi. Shosho.
Unaitwa nani?
Naitwa Tumaini Elia.
Tumaini?
Elia.
Umesikia jamaa alivyokuwa anaelezea. Na wewe ni machinga mwenzake, unaendelea na shughuli zako hapa tulipokukuta.
Umemsikia? Eh. Ah.
Ishu kama hizi, kwa nini wadada wanapenda kushobokea watu kama nyinyi, watu kama bodaboda na dereva taxi mpaka wapiga debe?
Of course maana ama demu hao tuelewelewi, maana akishakuona unapita sehemu lazima atakwambia kaka chinga njoo hapa. Kishaenda pale atakwambia chinga, hii kuna kitu fulani. Namwambia hii kitu sina. Kwambia naomba namba yako nitakucheki.
Kwa kupeana namba, ndio mambo yanaanzia hapo.
Ndo mambo anaanzia hapo. Sasa ukishamgei namba afu akishakutafuta na wewe lazima utamtafuta.
Kwa unaamua na wewe kupita naye.
Sasa pale kuna vitu bana atakuwa anakutafuta tafuta na kuulizia ulizia sana sasa.
Lakini shida yake ni kupita na wewe.
Anataka apite na wewe. Sasa na ukile
Sio kwamba na nyinyi ndo watoaji, yani mnawavutia kwa kuwapa vidogo vidogo nini?
sisi sio unawavutia, bali kuna vitu vyetu vinawavutia wenyewe kama wenyewe. Wanaviona, wanavitamani, anakuwa amekosa hela jinsi ya kuvinunua, kwa hiyo inabidi aingie kwa njia yake mwenyewe anayoijua yeye.
Hawa mabinti hawakupi changamoto kwenye kazi yako?
Ananipa changamoto sana.
Kama zipi?
Kama hizi hapo unakuta sometime umejaza bango, sometime umefilisika kabisa yani.
Yeye haoni, yeye anataka tu umpe kidogo kidogo nini.
Anataka unamtolea vitu nampa.
Alipi hela yani.
Yani alipe.
Anaenda kushine nini fresh, lakini mtu kaumia huko. Au sio?
Ndio hivyo.
Mimi kwangu naona ipo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaweza ikategemeana na malezi ya wazazi, yaani uhuru wa kutosha wa kupitiliza wakati mwingine, na mtoto anajifunza tabia ambazo wakati mwingine sio nzuri, kwa sababu mara nyingi, kwa mfano, kuna watoto wengine unakuta wanaenda kusomea mbali, hasa wakati mwingine unakuta inakuwa changamoto, watoto hawapati malezi ya wazazi wao, watoto hawawezi wakajua heshima, watoto hawawezi wakajua kinachoendelea. Maanake tunachukulia mjini sana, wakati mwingine tunasahau kijijini, na ndio maana kuharibika kwingi huwa kuko mjini, kwa sababu ukija kuangalia kama kazi zetu asilimia kubwa ziko kijiji, ziko mjini naona, lakini upande wa kijijini hivyo vitu huwa havifiki kwa haraka sana. Kwa hiyo mara nyingi wanaoanza kuharibika huwa ni mjini. Lakini pia kitu kingine, Inaweza kawa ni upande wa uchumi na nini, mtu anaweza katengeneza zile tamaa kwa sababu ya uchumi. Bodaboda anaweza kamuwaisha shule, lakini machinga anaweza kamsaidia vitu vidogo vidogo. Lakini pia turudi hata kwetu sisi wenyewe, tunaweza tukawa waharibifu. Wengine tunaweza tukatengenezea mazingira ya tamaa sisi wenyewe. Yaani hicho hakipingiki kwa sababu tayari tunatumia ile kauli ya kwamba dunia tayari imeshaharibika. Lakini asilimia kubwa kitu ambacho kinamaliza kila kitu huwa kuna ile imani, yani tuchukulie imani kabisa vitabu vinavyosema. Mara nyingi huwa hatusomi, wazazi hawakai na watoto ili kujua kwamba bwana, watoto wanaijua sheria ya dini, watoto wanajua kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi sana, kwa hiyo kila mmoja anakuwa na ubize, lakini pia tunakuja kupoteza ule mtandao wa kiimani zaidi. Huo ndo umeharibu kila kitu, kwa sababu ukizingatia maisha yetu, hata kama itatokea binti anaweza kawa na tabia mbaya, kama anatokea kwenye familia ambayo tayari na malezi mazuri, mambo mazuri ambayo kiimani zaidi watu wanasali, watu wanajituma kumjua Mungu, kufundishwa na nini, ni lazima apate mabadiliko ambayo ni mazuri mbele za wanadamu, lakini pia mbele za Mungu, yaani ile hofu ya Mungu. Lakini
Kwa maana hiyo, kukosekana kwa hofu ya Mungu ni sababu kubwa ya mambo kama hayo kutokea
kwa ujumla inakuwa ni kiini kikubwa, kwa sababu mimi mwenyewe nikijiangalia, kuna wakati mwingine naweza nikataa kufanya kitu ambacho ni kiovu, ila sasa nikifikiria kwamba mbele za Mungu nitaonekanaje, au yule mtumishi wa Mungu ambaye alinifundisha akisikia imetokea labda nina kesi fulani, kesi ya ubakaji mfano, kesi ya wizi, atanichukuliaje? Sasa pale yes, yani hayo mambo yote yani kwangu yanakuwa ni hofu.
au kufumaniwa.
Lakini kumbuka kwamba hata mimi mwenyewe siwezi nikajicontrol bila kufundishwa, lazima nifundishwe, ifike hatua nione zile hofu.
Kwa hiyo viongozi wa dini nini wahakikishe vijana wao wanawalea kwenye maadili mema, au sio?
Cha kwanza viongozi wa dini wajitahidi sana, yani hata kama nchi ingesimamaje, hata kama ingekuja kiongozi wa namna gani, lakini cha kwanza kabisa kinachotakiwa ni uongozi kabisa wa dini, wachungaji, maparoko, mapasta na watu wengine wengine, watu kama hao mashehe wajitahidi sana katika hilo, japo tunasema dunia imeharibika, lakini ndo hii hii inatakiwa tupambane kabisa.
Okay, shukrani bro. Oya, Mzungu, mambo vipi?
Asante sana.
Shwari.
Kama kaa.
Niko vizuri kweli. Unakuta madada wenyewe wanasababisha. Mtu anaweza kuambia nipe, kama sisi ambao tunauza kama hereni, anakuambia ile utakuja kuchukua baadaye, heli anataka apite na wewe, hata sauti yake inakuwa inakushawishi
Kumbe anataka apite na wewe. Yaani unaamua kuzimika naye.
au unakuta wewe mwenyewe machinga wengine unakuta eti hata nikikupa hela nitakuja kufuata au mimi mwenyewe nakugawia.
Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba anapokutana na wewe anaamua kupita na wewe kwa sababu kuna kitu kidogo anakipata kwako. Kwa hiyo nyinyi machinga ni watoaji.
Ambacho asema tu unakuta ti baadhi baadhi, unakuta mwingine anatoa mwingine hatoi, au mwingine akijaga anamwambia mimi nakopa, au mwingine sikopeshi kona
Kwa hiyo mwanangu akitaka kupita na wewe ukakunja, maisha yanaendelea fresh.
fresh, kwa sababu ukimwambia mimi sikopi naye anachukulia hivyo, ukimwambia nakukopa tu hamna tatizo lolote.
Kumbe wanapitia njia ya kukopa.
Au ya kukopa au mwenyewe ukijiongeza inakuwa tu hivi.
Au sio?
Hakika.
Poa sana. Bro, mada bila shaka umesikia wenzako ambavyo walikuwa wanaelezea. Twende direct sasa, zungumza, tiririka. Wewe kama machinga, najua changamoto hizo unazijua.
Nazikutana sana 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 mno.
Unapita nao sana nini?
Hapana, sipiti nao mi kama rasta najielewa rasta.
Una mke?
Mke sina.
Sasa unajizuiaje, unawezaje kujizuia na wakati una mke na vishawishi kama Zungu alivyosema, wengine sauti nyororo nini?
Ingekuwa sio kujizuia, ningekuwa nishakufa sana. Maana wengi wanakuja rasta, oh fresh, nimekuelewa, alafu ukiangalia nauza hata maasali pale, nachukulia utamu sana.
Nini?
Sasa wanakuja kwa njia hiyo ndio, wanakuja wengi wanataka kukopa, alafu wengine wanakuja kabisa, unaona kabisa sio haja, wala hana haja ya biashara yako.
Au sio?
Amekuja amekuzimikia, lakini sasa wewe unaangalia unamzimikiaje sasa?
Yaani hawatamki live, yani leo wanajipitisha kwenye kukopa, kwenye nini, kwenye kujichekesha, afu kama unalainika unapita nao
Kama unalainika, kuna mwingine kabisa anakuja anakuambia, oh, mimi nimekuelewa hivi na hivi na hivi.
live yani.
Live kabisa kana kuchana, oh rasi, mimi nimekubali hivi na hivi hivi na hivi. Mimi naambia oh, mimi bado sana, bado na hustle na maisha, na maana hatuendani. Wewe tafuta mwingine, mimi bado sijafikia haja yako.
Kwa mwanangu, unapokutana na watu aina hiyo, labda umeenda kumuuzia kitu, utarudi tena kwake au utarudi tena mazima miaka yote mpaka Nakufa.
Naomba na njia yote majani.
Kwa yani binti yote akionyesha kukutaka sio mteja wako tena,
Yaani kwanza naona kama wananiharibia. Mi nimeenda kwa ajili ya kutafuta hela na yeye anataka, ina maana anataka na mimi hela yangu. Sasa mi nataka nimuuzie yeye, sijui ataniuzia nini. Ina maana huu sio ndugu tena.
au sio?
Hiyo inakuwa imeisha.
Shukrani sana. Yes, mtazamaji wa Simamia TV, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Goodluck Christopher, lakini nyuma ya kamera yuko Nur ambaye alikuwa akisababisha muonekano huu ambao unauona. Vijana wamezungumza, mimi sijaongeza ya kwangu, ila wamezungumza ya kwao ambayo wanakutana nayo kama wanamtaa. Lakini nikwambie kwamba Simamia TV tumefungua madirisha ya matangazo. Fika ofisini kwetu Kabanga, hapa hapa Ngara, wilayani Ngara, mkoani Kagera nchini Tanzania, ili uweze kutanua wigo wa biashara yako. Niseme hivi, ukitaka kupata vitu vizuri hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya Simamia TV, lakini pia tembelea website yetu ya www.simamia.com. Utapata vitu vizuri na utafurahi na roho yako.